Watoto wetu wa kiume, wamama tuwafiche wapi? Watoto wetu wa kiume, hiye tuwafiche wapi? Hiye, hiye. Nalia ye. Watoto wetu wa kiume fiche wapi? Kuzini wanazini wawili, lakini yakamatwa mmoja. Kijana anatupwa jela, binti abaki nyumbani. Kuzini wanazini wawili, lakini yakamatwa mmoja. Kijana anatupwa jela, binti abaki nyumbani. Ye, ye, ye. Nalia ye. Watoto wetu wa kiume tuwafiche wapi? Binti anapokusogelea kimbia, vunja mguu. Mwanangu, ijapo utavunja mguu, hospitali utatibiwa, kuliko kakubali kuzini naye afia jela. Huyo binti ana jiwe kubwa lililo na uwezo mkubwa wa kuangamiza ndege wanne kwa wakati mmoja. Yeye leo atazini na huyu, atakamatwa atatupwa jela. Kesho atazini na yule, atakamatwa atatupwa jela. Serikali naomba mlipime hilo, mwaokoa au mwaangamiza? Hihi. Wazazi wenzangu naomba tulipime hilo, twaokoa au twaangamiza? Hihi. We nimekuja abe mama, uende shuleni ukaombe ruhusa nikupeleke hospitali ukachome sindano ya uzazi wa mpango, usije ukapata mimba kabla hujafanya mtihani wa kwenda form 4. Aya mama. Shikamoo mwalimu. Marahaba. Mzima? Naumwa, nimekuja kuomba ruhusa mama, nipeleke hospitali. Nenda, lakini usichukue muda mrefu, maana karibu utafanya mtihani wa kwenda form 4. Asante. Twende mama. Odi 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 daktari. Karibu. Habari za hapa baba? Nzuri. Samani babangu, nimemleta mtoto wangu umchome sindano uzazi wa mpango asije akapata mimba kabla hajafanya mtihani wa kwenda form 4. Mama, umefanya la maana sana, na hiyo ndiyo kazi yetu. Utachangia 10,000. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 12, nitamchoma sindano uzazi wa mpango. Atarudi tena mwezi wa 3 tarehe 30, maana ni baada ya miezi mitatu anachoma sindano nyingine. Hakika ewe mama uliye na tabia kama hiyo, ni mchawi kuliko wachawi. Mwanawe waweza kumzuia mimba, lakini sio gonjwa la ukimwi. Laiti ungelijua maisha yako ungempa Yesu, huko ndiko usalama uliko. Safari ya kwenda mbinguni ni wachache watakaoingia, watakaoteka ule mji ni wale walio na nguvu. Safari ya kwenda mbinguni ni wachache watakaoingia, watakaoteka ule mji ni wale walio na nguvu. Safari ya kwenda mbinguni ni wachache watakaoingia, watakaoteka ule mji ni wale walio na nguvu. Safari ya kwenda mbinguni ni Wachache watakaoingia, watakaouteka ule mji ni wale walio na